Mwanaharakati wa chama cha upinzani cha Citizens Coalition for Change CCC kutokea Zimbabwe aliyetekwa nyara Jumamosi iliyopita amekutwa akiwa amefariki dunia. Msemaji wa chama cha CCC Promise Mkwananzi ameeleza kuwa Tapfumaneyi Masaya aliyetekwa na watu wasiojulikana wakati akifanya kampeni alifungwa na kuingizwa kwenye gari. Baadaye aliteswa na mwili wake ulitupwa nje kidogo ya jiji la Harare. Kulengwa kwa Bwana Masaya ni sehemu ya mfululizo wa utekwaji nyara wa wanaharakati mbalimbali nchini humo kuelekea uchaguzi mdogo unaotarajia kufanyika Disemba 9. Takribani wiki mbili zilizopita, mbunge wa chama cha CCC Takudzwa Ngadziore alinusurika baada ya kutekwa na watu wenye silaha, kuteswa na kutupwa takriban kilomita 30 kutokea Harare. Mkwananzi amewahimiza polisi kufanya kazi yao na kuhakikisha watekaji wote wanafikishwa mahakamani mara moja na kuchukuliwa hatua ipasavyo. Zimbabwe ina historia ndefu ya kupotea kwa watu na vifo vya wanaharakati tangu miaka ya 190. Wapinzani wamekuwa wakilaumu chama tawala cha ZANU PF kwa kuhusika na utesaji na vifo vya wanaharakati. Mtazamaji wa VOT Media, siasa ya bara la Afrika imekuwa na michezo michafu hasa kwa vyama vya upinzani, hasa kwa viongozi wa vyama vya upinzani, hasa kwa viongozi wa vyama vya upinzani wamekuwa wakilalamika baada ya kukutana na kadhia mbalimbali ikiwemo kutekwa, kunyanyaswa, kutishiwa, lakini pia na kuwekewa vizuizi katika sehemu mbalimbali kama ilivyotokea huko Zimbabwe baada ya mwanaharakati huyu kukutwa amefariki baada ya kutekwa nyara. Ni nini tathmini yako kuhusiana na siasa za Tanzania hasa kwa vyama pinzani ambavyo viongozi wamekuwa wakilalamikia, hasa viongozi wa upinzani wa vyama pinzani wamekuwa wakilalamikia changamoto ambazo wamekuwa wakizipata na hasa kusema vibaya vyama tawala kama ilivyotokea huko Zimbabwe? Baadhi ya wapinzani wamekuwa wakilaumu chama tawala cha ZANU PF huko Zimbabwe na kuhusishwa moja kwa moja na matukio kama haya ya kuuawa, kutekwa kwa wanaharakati. Nini maoni yako kuhusiana na siasa zinazoendelea katika bara la Afrika? Je, katika hali hii tunazoendelea, vipi vyama vya upinzani unahisi ni kweli vinavyolaumu vyama tawala kuhusishwa na mambo yasiyofaa au mambo machafu kwenye siasa ni sahihi kwa upande wako? Mimi ni Latifa Leonard wa Kita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.